Sita umezinduliwa rasmi hapa jijini Nairobi kwa shughuli ya kipekee ya sanaa ya michoro ya mitaani iliyoshirikisha jamii na kuweka msingi wa mjadala wa wiki nzima kuhusu hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hewa, maendeleo endelevu ya majini na uundaji wa maeneo ya umma yanayojumuisha kila mtu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa UN Habitat hapa nchini, Anna Cloud Rossbach, alisema hafla hiyo ni hatua muhimu kwani inaimarisha uhusiano kati ya taasisi za kimataifa na jamii za wenyeji kuhakikisha sauti zao zimezingatiwa kwa mpango wa maendeleo. Maafisa wa serikali wa kaunti ya Nairobi wakiongozwa na afisa mkuu Zipporah Mwangi wanasema mpango huu unaendana na maono ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuunganisha uchumi bunifu katika maendeleo ya jiji huku ukitengeneza fursa kwa vijana.
This means the UN being closer to communities. This means the UN understanding better the context it operates. In this case, the city that hosts us, right? We are bringing the Nairobi spirit through Innovate4cities to the global discussions around the Sustainable Development Goals and climate.
And on behalf of His Excellency Governor Johnson Sakaja, as Nairobi, we are very excited to host the conference, the Innovative for Cities, that is kicking off tomorrow, making the public spaces better for the community, for ourselves, for our young people. And it has been our initiative to make sure that the young people in the creative industry is growing.
But what does painting a street have to do with a scientific conference about climate change? But innovation can take many different forms, and cultural innovation is about how we share and spread our message.
We're looking forward to beginning to see the impact of this intervention on the general public.
Na mtazamaji.